Polisi nchini Tunisia wametumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya wahamiaji weusi wasio na makazi ambao wameweka kambi nje ya ofisi ya Umoja wa Mataifa mjini Tunis wakitaka kuhamishwa kufuatia matamshi ya Rais Kais Saied. Wahamiaji hao kutoka mataifa ya Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara waliweka kambi nje ya ofisi za shirika la kimataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR mjini Tunis kwa siku kadhaa wakisema hawapo salama nchini humo. Ninaishi mbele ya shirika hili la UNHCR na wamekaa hapa kwa zaidi ya siku 25. Mwaka jana tulikuwa na hali kama hiyo na walitawanywa. Mwaka huu wamerudi, lakini kilichotokea leo si kawaida. Wanatuzuia, hatuwezi tena kulala wala kutoka nje. Mapema mwezi huu UNHCR ilitangaza inasitisha shughuli za uhifadhi kote duniani wakati ikihamia katika mfumo mpya wa usajili wa wakimbizi. Famoussa Koita, raia wa Mali ambaye anatambulika na Umoja wa Mataifa kama mdai halali wa hifadhi, amesema wamekuwa wakisubiri kwa takriban miaka 2 hadi 3 kwa shirika hilo kukamilisha mchakato wake. Niliona ndugu zangu wapo wanazuia mlango na maeneo ya jirani. Nikawapigia simu maofisa wa UNHCR nikawaambia, kuweni makini, mnacheza na moto. Ninachokiona hapa wanaweza kulipuka wakati wowote. Kwa hivyo hii si nzuri. Jaribu kwenda nje kuzungumza na watu na kuwapa miadi. Wao maafisa wa UNHCR walijaribu, lakini ndugu zetu hawakujaribu kutoa ushirikiano. Hata hivyo, kutokana na matamshi ya Rais Kais mwezi Februari yamewaweka wahamiaji hao kwenye mashaka. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani wa Tunisia, Fakher Bugaya, amesema polisi waliingilia kati kufuatia ombi la UNHCR na hadi sasa tayari waandamanaji takriban 80 wanazuiliwa na mamlaka. Mamia ya waandamanaji waliweka kambi nje ya UNHCR iliyo karibu na shirika la kimataifa la uhamiaji bila kupata huduma ya vyoo au maji safi.